Je, unafahamu viumbe wanaoheshimiwa na kupewa nafasi za juu jeshini? Jina langu ni Mo Mnemo. Ukiachana na binadamu kuheshimiwa na kupewa nafasi za juu katika jeshi, hawa ni viumbe waliopata nafasi hizo ambao wamepewa nafasi za juu katika majeshi mbalimbali duniani. Nils Olav ni ndege aina ya penguin aliyepewa cheo mara ya kwanza mwaka 1972 na kuwekwa kwenye timu ya walinzi wa wafalme Harald V wa London na Norway. Sir Nils Olav alipata cheo cha brigadier. Amepewa heshima zote za kijeshi ikiwemo kupigiwa saluti na kukagua gwaride. Trio ni mbwa aliyetumikia jeshi la Uingereza kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2015. Trio ana medali zisizopungua 63 ambazo alipewa baada ya kufanya kazi kubwa ya kutegua mabomu na kutambua mahali mabomu yalipofichwa. William of Orange. William ni njiwa aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la Uingereza mwenye namba MI 14, ambapo mwaka 1944 alipewa medali ya 21 baada ya kupeleka ujumbe uliokoa vifo vya zaidi ya wanajeshi 2000 kwenye vita ya pili ya dunia. Taffy 4. Huyu ni mbuzi aliyetumikia jeshi la Uingereza tangu mwaka 1775, ambaye alichukuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1774 na kuingizwa kwenye jeshi maalum la Uingereza. Alipokutwa anarandaranda porini, alipewa medali ya 14 ambayo ni maalum waliopewa wanajeshi wa Uingereza wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Lin Wang ni tembo aliyekuwa mwanajeshi wa jeshi la China kuanzia mwaka 1942, ambapo alitumikia na alitumika kujenga majengo marefu ya kijeshi. Alitumika kusafirisha chakula wakati wa vita. Alitumika kama kivukio kwa ajili ya kukusanya fedha wakati wa njaa kipindi cha vita na kupewa medali 12 za kijeshi. Na sasa tukamwangazie panya Magawa toka Tanzania. Magawa ameweza kunusa zaidi ya mabomu 100 yaliyotengwa ardhini nchini Cambodia kabla hazijaripuka na kumfanya panya shujaa hadi hii leo. Mnamo mwaka 2020 panya huyo alikuwa mnyama wa kwanza kutunzwa tuzo ya dhahabu kwa kugundua mabomu yaliyotegwa ardhini nchini Cambodia na shirika la wanyama lisilokuwa la kiserikali PSDA. Katika maisha yake Magawa ameweza kunusa zaidi ya mabomu 100. Mabomu hayo yaliyotengwa ardhini nchini Cambodia. Chanzo cha UGS. Panya huyo alimiminiwa sifa sufufu na nyingi kwa kuokoa maisha ya watu wasiokuwa na hatia nchini Cambodia. Mchango wake unaruhusu jamii pamoja na wananchi wa nchini humo sasa kuishi vizuri, kufanya kazi na kucheza bila hofu ya kupoteza maisha ama kiungo chochote cha mwilini. Hawa ni baadhi ya viumbe waliopewa heshima jeshini. Jina langu ni Mo Mnemo.